Hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Bwana asifiwe. Naruka kwa haraka kidogo 40 pale, 40 to 44. Kwa sababu wakati wetu ndo narukaruka, unaweza jisomea nyumbani kwako polepole. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa jiwe. Wacha tuanze 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Twende pale 41. Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Bwana, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Wacha tuachie hapo. Baba, naomba ulibariki neno lako linapolinena, likatusaidie na likatufae. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Ningeomba nisaidie hiyo mic ya mchungaji, nasikia ikiwa sawa. Bwana, kusherekea miaka ile mpendwa amelala hapa, sisi ambao tumebaki tumekuja kukumbushana, kwa sababu ujumbe ninaohubiri sasa haumuhusu huyu, huyu amemaliza kazi zake. Huu ujumbe ninaohubiri unakuhusu wewe na mimi, kwa sababu mimi na wewe ndio tumebaki na tumepewa nafasi. Kila kifo kinapotokea kinatukumbusha ya kwamba kuna kufa siku moja. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa kule katika mji ule wa Bethania, wakati akiwa pale kulikuwa na ripoti ambayo imemfikia, ambayo imetumwa na wadada wawili, mmoja ni Martha na mmoja ni Mariamu. Wakatumana ujumbe ya kwamba Yesu, yule rafiki yako mpendaye, ni mgonjwa sana na ugonjwa wake ni wa hata kifo tokiona. Lakini Biblia inasema Yesu akaendelea kukaa siku kadha wa kadha, hata baadaye yule mgonjwa akafariki. Na alipofariki, maandiko yanasema ya kwamba wakaomboleza na wakamzika kabla Yesu hajakuja. Na walipokuwa wamemzika, Yesu akawaambia wanafunzi, sasa twendeni tukamwamshe Lazaro. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, kuna haja gani tufanye gharama ya kwenda maili 2 ya kwenda kumwamsha mtu aliyelala? Ataamka tu mwenyewe. Yesu akamwambia, hapana, siongee juu ya kulala, naongea juu ya kifo, amekufa. Lakini nashukuru maana sikuwa pale ili mpate kusadiki ya kwamba mimi ndiyo ni ufufuo, na mimi nikienda pale tutamfufua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maandiko kazi yake ni kutufundisha Yesu kazi yake ni nini. Yesu alikuja duniani kuja atupatie uzima. Yesu alikuja duniani aje atupatie uzima. Na ndiposa Biblia inasema kila mtu aliyemwamini Yesu, hata japokuwa amekufa, atakuwa analala akingoja tu muda wa kuamka kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu akatoka akaenda akafika kule pamoja na wanafunzi. Alipofika, mtu aliyemlaki Yesu anaitwa Martha, ambao ni dada yake. Walikuwa na upweke, walikuwa na huzuni kweli. Nataka nikwambie, kwa sababu ya kifo cha ndugu yake walikuwa na upweke wa hali ya juu, maana tuna pengo limepatikana. Wakati wowote kuna mauti. Nataka nikwambie kuna pengo, maana yule mtu aliyelala kuna mahali alikuwa anafanya, na hivi sasa watu watajiuliza itaendaendaje? Lakini nataka nimshukuru Bwana, wakati ni mwisho wa wanadamu, huo ndio unakuwa mwanzo wa Jehova. Haleluya! Kwa Mungu inawezekana. Ambia mtu, kwa Mungu inawezekana. Hebu inua sauti yako, mwambie jirani, kwa Mungu inawezekana. Haijalishi hali vile imekaa, bado Mungu atafanya jambo. Haleluya! Wale watoto watafikia ndoto zao, wale watoto watafikia maono yao. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba alipofika Bwana Yesu katika mji wa kina Martha, alipokuwa akiingia, Martha akamwambia Yesu, umechelewa, maana ndugu yangu kama Wai hangalikufa. Yesu akamwambia Martha, usiwe na wasiwasi, mimi unayeniona Yesu ndiye huo ufufuo, na mimi niko na uwezo wa kufufua vilivyokufa. Martha akamwambia, najua, lakini najua ni siku ya mwisho ndio wafu watafufuliwa, lakini leo kile lile tumaini tulikuwa nalo ni kama limekatika. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia, hebu jitie moyo, twende. Na nataka nikwambie, yoyote anayeniamini ijapokuwa amekufa atakuwa analala. Kwa hivyo kama utaamini, twende. Wakaenda, hata dada yake akasikia Mariamu, maana alikuwa anaomboleza kwa nyumba, na maandiko yanasema waombolezaji wengine walikuwa wanamfariji, wanamtia moyo, maana Mariamu alikuwa ameona pengo. Lakini nataka nimshukuru Bwana Yesu. Yesu ndio yeye peke yake ana uwezo wa kuziba mapengo. Haleluya! Chapia Yesu makofi mazuri. Hebu chapia Bwana Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi ni ya subchifu, tuwachapia Yesu kama Yesu. Ehe. Ula ulotan. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipofika akakuta hata Martha, akakuta na Mariamu, akaangalia Wayahudi wamejaa furifuri, wamemzingira pande zote. Naye Yesu akauliza, kani mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo ukalione. Walikuwa wanamwonyesha kaburi ambalo liko na jiwe. Yesu alipoliangalia akawaambia, naombeni mukaliondoe jiwe. Wakasema, ni siku ya nne, ananuka, ameoza. Yesu anawaambia, hapana, niliwaambia kwamba mimi ndio huo ufufuo, na kila atakayeniamini hata ijapokufa, na nimekuja nidhihirishe ile kazi Mungu alinituma nije niifanye duniani, ya kwamba kila atakayeamini kuna siku ya ufufuo, kuna mbingu mpya, kuna maisha zaidi ya haya. Haleluya! Hebu sema ameni yako yenye afya. Sema ameni yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati umefika, liondoe jiwe. Wakamzuia. Kuna vitu ambavyo Yesu anataka uviondoe, lakini unazuia. Kuna vitu ambayo wewe unaona haviwezekani, maana imefika mwisho wako, lakini nina habari njema ya kwamba kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neighbor, kwa Yesu inawezekana. Mwambie kulala katika Bwana. Sema kulala katika Bwana ni mapumziko machache, maana kunao wakati wa kufufuliwa na kwenda kuifurahia paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri hata hiyo shamba unarithi, wajua imerithiwa na watu wangapi? Walikuwako mababu na mababu na vibabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukarithi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upate kujua kwamba watu walifika, kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Huyo anko wangu alikuwa akiniona nahubiri kwa maduka, akakaa kule mbali. Lakini niliposema nani anataka kupeana maisha yake kwa Yesu, alitoka peke yake akaja. Vandu vamzigana madukenyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vandu vamziganya madukenyi ukifuma wekeri. Nani moni katikotia u awe wameida. Kama vile huyu jamaa alikuwa anaongoza siku kwa mwenyewe bandu kida. Hata nilikuwa nafikiri wanapeleka ripoti kwake, lakini naona vamuida. Basi na nimeona sinyegesha bei leri vavenida leri anko wavenida nambe anko wawecha kwa Yesu utuwe mzigo wake, maana Yesu ndio anaweza akasamea dhambi. Yesu ndio ana uwezo wa kukurehemu yale ambayo umeishi ndani yake. Mwanadamu hawezi, lakini Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja. Nataka nikwambie, hii dunia ukikaa mbali na Yesu ina hatari. Angalia, jamaa mmoja akachoshwa na maisha nyumbani mwake, akachoshwa na watoto. Kila akija anaambiwa na mama, watoto wamefukuzwa school fees. Akija anasema huyu mwingine anataka hii. Jamaa akasema, tabu za nini? Nafuni kubwa huko. Akachukua kamba. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kamba, lengo lake ajimalize. Akaenda na kamba mpaka Malaghisie. Lakini alipokwenda makaburini kudogo akaona mwanazimu chizi. Chizi akaja na kiboko yajamchapa. Jamaa alipoona chizi naye akaacha kamba, wakaanza kufukuzana. Sasa yeye alikuwa anataka kufa, mbona anakimbia? Si chizi alikuja kumsaidia haraka haraka, eh? Halo? Nini anakimbia na alienda kufa? Kifo ina uoga. Haleluya. Kifo inaogopesha. Kifo si rafiki. Kama unataka kushinda kifo, na kifo kila mtu atakufa, lakini uwe na ujasiri wa kifo, ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu tumchapie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Huyo Yesu peke yake ndiyo anaweza akakusaidia. Yesu peke yake ametia neno lake ndani yangu. Ukiwa hapa, ninajua nina watu wengi wa ukoo, lakini wachana na mambo ya ukoo. Hapa siongei mambo ya ukoo, hapa naongea mambo ya mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa naongea mambo ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninafurahia hata kama unaweza kuwa hujakata kauli leo, lakini injili unaisikia hautaisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja aliniita nikamwombea wokovu wakati alibaki luzi moja na udumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Ukagora endeni mbangeshe mdumiki uchoni lombe mdumishi wao Pastor Msangi. Nikambange wakaja. Bwana Yesu asifiwe. Kuja nikamuuliza mama ndivyo, akaniambia mimi naona mwisho wangu umefika, nisiende bila Yesu. Nikauliza nani amekuhubiria? Zile injili unahubiri huwa nasikia, ni vile tu ni kigeugeu changu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawe nimegundua naweza dead any time na niende jehanamu. Niombee niokoke. Nikamwambia basi mimi nikikuombea hautadedi, utaishi na usirudi nyuma. Haleluya. Na tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mama alifikia ni mchezo. Udeko Clay alikuwa kilala kwa kitanda, ukifunika blanketi kwa dima unaweza patwa na kesi ya kuua, maana umekuja ukakalia kitandani na mdamu wako ainiasha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema baada hapo mama akasema nipateni uchi. Alikuwa hali, maana rangi lote lilikuwa limejaa vidonda mpaka tumboni. Akatandika bakuli mbili za uchi. Kila ushuhuda ukatembea kijiji kizima. Ai, wachoka lombeloni pasa wadema bakulilinga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anashangaa, leo wadema bakulilinga leo hivi. Namshuhudia tena ukamera ya kwanza ukamera nichurieni. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Akaongezewa tena akatandika. Siku ya pili akaamka akasema narwa nyama yocha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee pale mnekeni bwana ukafunya kilo ilinga ili ukadema kilo ineri na nusu ekeri na ukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Wenda cheka nsenyu ukashuhudia. Haleluya. Namzera mkasa Yesu. Haleluya. Pigia Yesu ye. Shout. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwa Yesu inawezekana. Nimeona Yesu akitenda miujiza. Nimeona Yesu akifanya maajabu. Nimeona Yesu akiinua. Nimeona Yesu akitoa mnyonge mavumbini na kumkalisha na wafalme. Unaponiona hapa na kuhubiria, sikuwa na historia nzuri, sikuwa hata elimu yenyewe ni ile ya kubahatisha. Lakini Yesu akija anaondoa aibu, anakufananisha na watu wakuu, anakuweka na watu wakuu, anakuheshimisha. Sasa naweza hubiri kwa kila mtu, hata kwa gavana naingia na namtandika neno tu na anakubali na anapiga goti. Jina la Bwana libarikiwe. Anapiga goti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa maana Yesu akikuita anakuondolea aibu. Wale waliotambua aibu yako wao kakushimika ai na ndio uche swaledi maloli ai uche sina na mbe hadasinde gesasinde sikutania tania. Leo ukiamini kwa hii ibada, kama vile ndugu yetu aliyelala hapa aliamini na ni
Ambaye anaondoa aibu. Na nataka nikuambie, sijakuletea habari za kupapasa, nimekuletea habari zenye ushahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie Yesu anaweza.
Na iendao basi mautini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuambia chagua uzima, tena anakupatia choose. Wewe ushaona mtihani wa namna hiyo? Yaani unapewa mtihani alafu tena unapewa answer. Sasa ni brain yako ifanye kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikiangua ana deranya na joveni bonyeni bonyeni hivyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo nafasi ya kipekee na ndio tumekuja kufanya ibada ya mazishi. Lazima Mungu atuambie ya kwamba hapa duniani tunahitajika tujiseti.
Wajua ningeweka mkutano wa crusade mzere mtendo
Mcha. Hamngekuja, wangekuja tu watu tano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkasikira mwanasiasa wacha na igare jaidanya. Mwanasiasa ucha na baada neka mkutano kila mtu mfuko hivi na mavuda. Hey! Wamefashana. Kwanza nyinyi mtakuwa wadogo hapa. Na wadeda hata kaja wadeda hata dina point, lakini omoja hata noko aje koka kwa mfuko bakiti hivi. Bakiti hivi. Bakiti hivi na mavuda. Kwa hiyo kama kwenda kujemwa kamlasi. Na kwa deke kuka na wana wako na naita na vanhu vepungua na maneno wana wa kada. Kwetu tunazaliwa, mamangu alizaa watoto 16. Shangazi yangu ndugu ya babangu alizaa watoto 19. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa si unaona naita na wei. Bana babi badadu na basi. Mwamiri sanga. Haleluya! Chapia Yesu ye. Najua nimepewa kazi hapa na viongozi wa serikali, nitaifanya dadi. Hawa hai ndo mturiwa. Hata mkai jazire rabango CPK sikira rabango bada. Nderi bonya kazi. Dardelusha, haleluya. Tunataka Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani tu siku moja mtoto mmoja wa hii familia atuite hivi amechinja ng'ombe mkubwa tuje tufurahie, sio mambo ya kuja kutanaka. Kwanza pia tunafunga roho ya mauti hapa katika jina la Yesu. Sema tunafunga roho ya mauti. Tunatamani tuje tukutane hivi, ni harusi ya kusheleka na sherehe. Haleluya! Yaani vandu vine mpaka vinike. Haleluya! Sio mambo ya cha sarose data na visuni. Lazima tukatae roho za mauti katika hii boma. Maoni, maana mauti ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni roho, na tusipoikataa itaendelea kufanya kazi, lakini kuna wakati wa kusimamisha. Biblia inasema Yesu akawaambia tuvukeni ng'ambo. Walipokuwa wanavuka, maandiko yanasema Yesu akalala kwenye shete kidogo, chombo kikaanza kupigwa na mawimbi. Wakasema ai, jamani, wakaanza kuchukua vibakuli wakitupa maji nje, wanachukua vibakuli wakitupa maji nje. Mwisho wakasema sasa bwana mkubwa umelala. Yesu akaamka akakuta tufani, akasema upepo tulia, bahari kuwa shwari. Vose vikabaki, hata meso ni matini momo nkoko ni mbaki chumba meso ha vikabona na momo badala ivona na meso ha ha ha. Wakasema huyu ni nani? Hata upepo na bahari zinamtii. Yesu zinamtii.
Haleluya! Shida yako Yesu atamaliza. Simama kwa miguu yako.
Mimi ni mhubiri yule mfupi, lakini nakugonga na ile point. Alafu tumalize twende tukauweke ule mwili. Bwana Yesu asifiwe.